Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukiamini vibaya utatenda vibaya, ukitenda vibaya utapata matokeo mabaya, na ukipata matokeo mabaya utakuwa ni mtu wa kunungunika siku zote. Lakini kama utafikiri vizuri, maana yake ni kwamba utaamini vizuri, na ukiamini vizuri utatenda vizuri, na ukitenda vizuri maana yake ni kwamba utapata matokeo mazuri, na wewe utakuwa umejaa sifa na shukrani katika kinywa chako siku zote. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu ambalo tunaangalia, tunajiuliza swali, unafikiri kama nani? Ama unafikiri kama Kristo au Adamu? Unafikiri kama Kristo au Adamu? Ama unafikiri kama Adamu au Kristo? Hilo ndio swali ambalo tunajaribu kulijibu, na tumekwisha kuangalia mambo mengi kabisa. Kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia jinsi ambavyo urafiki na uadui na Mungu ni katika fikra zetu. Sasa leo hii nataka nikuongezee kipande kidogo, alafu utaona ama unaishi katika maisha ya utii kwa sababu ya Kristo, ama unaishi katika maisha ya uasi kwa sababu ya Adamu. Kivipi? Nitakuonyesha muda sio mrefu. Nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya video, basi tuna YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, ambako ukifika pale tafadhali subscribe, lakini utakapoangalia video yoyote tunaomba uweze kulike pamoja na kushare. Na unapofanya hivyo unakuwa umesaidia kusambaza injili ya Kristo iweze kufikia watu wengi zaidi. Na kama ungependa kupata mafundisho haya pia kwa njia ya sauti, basi tuna podcast zetu, tuko kwenye Google Podcast, tuko kwenye Apple Podcast, tuko kwenye Spotify, kwenye CastBox. Unaweza ukaenda pale alafu ukasubscribe. Tako tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Tafadhali utakaposikiliza fundisho lolote tunaomba uweze kushare na watu wengi zaidi. Kama nilivyosema hapo jana, nitakukumbusha tena, wengi wenu ni mabingwa wa kushare viklipu vya ajabu ajabu vya jokes, mautani ya ajabu ajabu, mnasambaziana. Kwa nini unakuwa mzito kusambaza mafundisho ya Kristo? Hilo nitakuachia likae namna hiyo. Kama ungependa kupata mafundisho haya pia kwa njia ya Telegram ama WhatsApp, basi tuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila iitwapo leo, na tena umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia. Hakika neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe na kuongezwa kwako. Nitoe shukrani za dhati pia kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa mzigo, kwa kumaanisha kabisa, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, lakini kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako. Kumbuka unapofanya maombi, na haswa kipindi hichi tunapoangalia na kujiuliza swali tunafikiri kama nani, maombi yako ni ya muhimu sana. Simamia Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi wa 23, Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi wa 23, na Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi wa 11, Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi wa 11. Ukifanya hivyo maana yake ni kwamba unaondoa giza na upofu ulio katika mioyo na fikra za watu, ili waweze kuona kile ambacho Mungu amekifanya kupitia Kristo Yesu Bwana wetu, na kwa maana hiyo waweze kuenenda katika hilo. Baada ya kusema hayo, basi nitoe shukrani za dhati pia kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Kwa fedha yako mnasupport mafundisho ya Kristo kusonga mbele kupitia vipindi vya redio. Ninakupa hongera sana, asante kwa upendo wako, asante kwa ukarimu wako. Hakika hakika unathibitisha mbele za Mungu kabisa kwamba wewe sio mchoyo wala sio mbinafsi, kwamba wewe sio tu kwamba unampenda Mungu lakini pia unapenda na watu wengine, kwamba umeona ulichokisikiliza kimekugusa na kubadilisha, ukaona hapana, kisiishie kwangu tu, ngoja niwezeshe na wengine waweze kusikia. Kwa hiyo nakupa ongera, ongera maradufu. Na kama unanisikiliza hujafanya maamuzi ya kuwa partner, nikuulize swali moja tu, kwa nini hutaki kuwa partner? Kwa sababu ukisema hauna cha kuchangia si kweli. Maana yake ukisema unacho na unaweza, Mungu atakupa. Ukisema hauna, basi utakuwa hauna. Ukisema ninaweza, Mungu atakuwezesha. Baada ya kusema hayo, basi tuendelee na somo letu. Tuko kwenye Warumi ile 12 mstari ule wa pili. Nitataka tusome tu haraka haraka, alafu tupige hatua, alafu tutaenda kwenye Waefeso moja kwa moja. Ngoja nikusomee tu, tujikumbushe mambo machache, alafu tutaenda moja kwa moja kwenye Waefeso mlango wa pili. Anasema, msifuatishe tena mfano wa ulimwengu huu, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya fikra zenu. Mgeuzwe kwa kufanywa upya fikra zenu. Na namna ambayo inazungumzwa hapa habari ya kugeuzwa na kufanywa upya ni neno la Kigiriki wanasema ni metamorpho, ambalo kwa lugha ya Kiingereza tunapata neno metamorphosis. Kwa lugha ya Kiswahili sijui inaitwaje, lakini nitakuelezea kwa mfano utaweza kunielewa. Kama unakumbuka sayansi yako ya shule ya msingi, tuliona kwamba kipepeo kabla hajawa kipepeo anakuwa ni funza. Anaanza katika stage ya funza, inakuwa yai, alafu anakwenda anakuwa funza, nadhani wanaita larva, alafu baada ya kutoka kwenye funza sasa ndo anaenda anakuwa kipepeo. Kumbuka funza kazi yake anatambaa kwenye mavumbi, anatembea kwenye mavumbi yuko chini, na hata usalama wake ni mdogo mno kwa sababu yuko chini. Anaweza akakanyagwa na binadamu, anaweza akanyagwa na wanyama, anaweza akachukuliwa na mafuriko ya maji, anaweza akaangukiwa na jiwe, anaweza akaangukiwa na mti akafa. Lakini kipepeo anaruka juu. Sasa anaposema kwamba mgeuze kufanya upya katika fikra zenu, anasema kwamba utakapobadilisha kufikiri kwako itasababisha mageuzi makubwa kabisa. Mageuzi haya yatakasababisha wewe maisha yako yabadilike, utoke kwenye kuwa funza anayetambaa uwe kipepeo anayeruka juu. Tuko sawa sawa rafiki? Kwa hiyo ndicho ambacho anazungumzia. Sasa tunabadilishaje kufikiri? Ili mimi na wewe tuweze kubadilisha kufikiri kwetu, ndio maana lazima tukutane na mafundisho. Na sio mafundisho yoyote tu, mafundisho ya Kristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mafundisho ya Kristo peke yake ndio yanaweza kuweka mtu huru. Ukisoma Yohana mlango wa 8 mstari wa 31 na 32, Biblia inatuambia kwamba Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini kwamba ninyi mkikaa katika neno langu, huyu ni Yesu anaongea, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaijua kweli, na hiyo kweli mlioijua itawaweka huru. Kwa hiyo rafiki, kama una eneo lolote katika maisha yako ambalo bado linakusumbua, una struggle nalo, bado una changamoto nalo, either ni kwenye afya, either ni kwenye fedha na uchumi, either ni kwenye mahusiano na kadhalika, ni dhahiri kwamba kuna kweli ambayo haujaijua. Siku utakapoijua hiyo kweli, ni dhahiri kabisa kwamba utakuwa uko huru. Lakini hauwezi ukawa huru kama kipepeo ukaanza kuruka juu ukatoka kwenye kutambaa chini kama funza, kama haujakuwa mwanafunzi wa Kristo. Na ndio maana tunakufundisha hapa, na neno linasema kabisa kwamba wala msifuatishe, anasema msifuatishe tena mfano, msifuatishe tena, msifuatishe tena, msifuatishe tena mfano wa ulimwengu huu, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya fikra zenu. Sasa mtu aliyefanywa upya katika kufikiri kwake, manake iko hivi. Sio tu kwamba okay, naposoma neno la Mungu, ngoja nizungumze mambo machache hapa, kwamba nitakaposoma neno la Mungu ama kulisikiliza neno la Mungu, lazima niliruhusu hilo neno liweze kuingia ndani ya moyo wangu. Okay, twende sehemu nikakuonyeshe. Twende tuanze kwanza tusome maeneo mawili. Twende tukasome Yakobo mlango wa kwanza, alafu tutaenda kusoma kwenye Wathesalonike mlango wa pili. Lakini twende Yakobo mlango wa kwanza, alafu nitaanza mstari ule wa 21. Haya mambo ni muhimu, naenda nayo taratibu ili tuweze kuelewana. Hatuna haraka. Kwani tuna haraka gani rafiki? Hatuna haraka, au sio? Anasema hivi, angalia Yakobo 1:21. Anasema hivi, kwa hiyo wekeeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani, yani ndani maana yake kwenye moyo wako, kwa sababu tunafahamu kwenye mfano wa mpanzi, ukisoma kwenye Mathayo 13 mstari wa 18 hadi 19, anazungumzia kwamba mpanzi alipanda lile neno na adui ibilisi akaja kulinyakua kutoka katika moyo. Kwa hiyo anaposema ndani anamaanisha katika moyo. Kwa hiyo anasema kwa hiyo wekeeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani, nitaongezea ndani ya mioyo yenu, liwezalo kuziokoa. Sasa anasema roho zenu. Hii tafsiri, shida ya Biblia ya Kiswahili mara nyingi wamekuwa wakichanganya neno roho na nafsi. Kwa sababu kwa lugha ya Kiingereza anasema hivi, therefore lay aside all filthiness and overflow of wickedness And receive with meekness the implanted word which is able to save your souls, ambayo inaweza kuokoa nafsi zenu. Ngoja niangalie kwenye TKU kama amepatia. Nao TKU amechemsha hivyo hivyo. Neno amepatia. Biblia neno amepatia. Mama Swai hapa mambo ameweka safi kabisa. Yaani Mama Swai, kama unanisikiza mahali popote ulipo nipigie simu. Ulifanya kazi nzuri sana kutafsiri Biblia. Mama Swai popote pale ulipo yani. Simu yako tu mama yani. Kama upo. Haya. Anasema Yakobo 1:21 anasema, kwa hiyo ondoleeni mbali uchafu wote na uovu ambao umezidi kuwa mwingi, mkalipokee kwa unyenyekevu lile neno lililopandwa ndani yenu, ambalo laweza kuokoa nafsi zenu. Ambalo laweza kuokoa nafsi zenu. Sasa kumbuka rafiki, nafsi ya mwanadamu imetengenezwa na sehemu tatu muhimu ambayo ndio ninafundishwa na naona sioni tatizo na hiyo. Kwamba sehemu ya kwanza maana yake ni kwamba una akili ambayo ndio fikra ilipo. Kwa Kiingereza tunasema mind. Alafu sehemu ya pili ni hisia, feelings. Alafu sehemu ya tatu ni maamuzi. Kwa hiyo anaposema kwamba lipokeeni hilo neno lililopandwa ndani mwenu ambalo linaweza kuokoa nafsi, anasema kwamba lina uwezo wa kushughulika na fikra zako, lina uwezo wa kushughulika na hisia zako, lakini pia litakusaidia katika kufanya kwako maamuzi. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo anasema hilo neno lililopandwa lipokee. Anasema wekeni kando kila aina ya uchafu na uovu. Kwa lugha nyingine maana yake ni kwamba uchafu na uovu utakusababisha ukatae kweli ya Mungu, utakusababisha ukatae kupokea kweli ya Mungu. Na hilo neno ovu actually ni neno ambalo ukilisoma na ukalifuatilia na kulichambua linazungumzia kwamba linazungumzia kazi ngumu, linazungumzia kuvuja jasho na maisha yenye kero. Kwa hiyo kama maisha yako yamejaa kazi ngumu, yamejaa kuvuja jasho, yamejaa kero, basi wewe rafiki ndio unatakiwa upokee neno la Mungu, upokee neno la Kristo liingie ndani ya moyo wako. Hilo neno likiingia ndani ya moyo wako lina uwezo wa kuokoa, lina uwezo wa kuweka huru nini? Kuweka huru nafsi yako. Kumbuka nafsi yako itakapokuwa huru, basi ni automatically na maeneo yote ya maisha yako lazima yawe huru. Kwa sababu vita ambayo iliyopo kati tunayokutana nayo ni vita iko katika akili zetu. Vita haifanyiki nje, haifanyiki katika huko juu huko mlimani. Ama anasema sijui kwenye bahari, sijui kwenye ziwa Tanganyika, sijui wapi. No, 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 no. Huo ni uchizi. Sikiliza, vita iko ndani ya akili yako, iko ndani ya akili yangu mimi, iko ndani ya akili yako wewe. Ndio battleground, ndio uwanja wa mapambano. Holy Spirit, Roho Mtakatifu ambaye ni roho wa kweli, kazi yake ni kuleta truth, kuleta ukweli uje ukuweke huru kama Bwana Yesu alivyosema. Na kazi ya ibilisi, kazi yake ni kuleta uongo kwenye akili yako ili uendelee kuwa mateka wake. Ndio hapo battle ilipo. Kwa hiyo utakapoisikia kweli na kuipokea ndani ya moyo wako, hiyo kweli itaweka huru nini? Nafsi yako, ambayo nini? Kuna fikra, kuna hisia na kuna maamuzi. Tuko sawa sawa? Okay. Twende kwenye, nikakuonyeshe kwenye Wathesalonike pia, Wathesalonike wa kwanza mlango wa 2 mstari ule wa 13. Sikia Mtume Paulo anavyosema. Anasema hivi. Nimeenda Timotheo, unaona sana shangaa anasema okay. Wathesalonike wa kwanza 2:13 anasema namna hii, haleluya. Anasema kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mlilolisikia kwetu, mlilipokea si kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo lilivyo kweli kweli, litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaoliamini. Kwa hiyo anasema ninaposikia neno la Mungu, ninaposikia kweli ya Kristo, nikaipokea ndani ya moyo wangu, hilo neno linaanza kutenda kazi. Kazi gani? Kazi ya kuokoa, kazi ya kufungua, kazi ya kuniweka huru katika ni kufikiri kwangu, katika hisia zangu na katika maamuzi yangu. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo tukirudi sasa kwenye Warumi 12 alikuwa anasema kwamba wala msifuatishe kawaida ya ulimwengu, bali mgeuze kwa kufanya upya katika fikra zenu. Maana yake ni kwamba nitakaposikia kweli ya Kristo, hata kama inapingana na mazingira yangu, hata kama inapingana na mapokeo ama mafundisho ambayo nimekuwa nikifundishwa. Na niseme kitu kimoja hapa. Watu wengi wanapata shida hapa. Watu wengi wanakataa. Kuna watu nimeshakutana nao wanakataa kupokea kweli, wanakataa kuiruhusu kweli ya Mungu itende kazi katika mioyo yao, kwa sababu wanaogopa wakipokea hiyo kweli itawabadilisha na kuwasababisha either waache kwenda kule ambako wanakwenda kuabudu, na kwa maana hiyo wanaogopa, wanasema nitaelewekaje katika jamii, nitaelewekaje na familia yangu, ndugu jamaa na marafiki watanielewaje? Kwa lugha nyingine wanasema kwamba niko tayari kwenda jehanamu ya moto kuungua kuliko kutoka na kuacha kile ambacho nakiamini.
kuliko kubadilisha namna ambavyo nafikiri, kuliko kubadilisha namna ambavyo naamini. Ni bora niende jehanamu nikaungue milele na milele na milele na milele, pamoja na kwamba wakati naungua nitakuwa naungua mwenyewe, wale ambao ninawaogopa watakuwa hawako na mimi na watakuwa hawawezi kunisaidia kitu. Kwa hiyo ni bora nikaungue jehanamu milele na milele kuliko kuruhusu neno la Mungu likaingia ndani ya moyo wangu likanibadilisha namna ninavyofikiri. Kwa sababu nikibadilisha namna ninavyofikiri, sasa nitachanganyikaje na kule niliko? Kwa bora niende jehanamu. Na mimi nitakwambia kitu kimoja rafiki, Bwana akutangulie, akuwekee na malaika wakulinde, uende jehanamu, uungue moto vizuri, alafu tutumie postcard. Lakini kama una akili timamu, utakapokutana na kweli ya Kristo, utakubaliana na maneno ya Yakobo, utaweka kando kila aina ya uchafu na kila aina ya uovu. Utalipokea hilo neno kwa unyenyekevu ndani ya moyo wako. Utaliruhusu hilo neno libadilishe namna ambavyo unafikiri, libadilishe hisia zako, libadilishe na maamuzi yako. Bwana Yesu hakusema ni rahisi kumfuata. Bwana Yesu hakusema kwamba ukimfuata kila mtu atakushangilia, kwamba kila mtu atakupigia makofi, atakwambia kwamba umefanya uamuzi ulio mwema. Hakusema namna hiyo. Hakusema hivyo. Alisema actually italeta mtafaruku katika familia, kwamba hawa watakuwa upande wa kulia na hawa watakuwa upande wa kushoto, kwamba baba na mtoto, mama mkwe na mkwe, italeta vurugu. Alisema. Lakini kipi bora? Upokee kweli yake, uishi huru hapa duniani na ufurahie uzima wa milele maisha yako yote, milele yote, ama uogope wanaokuzunguka, ukatae neno la Kristo, alafu uishie jehanamu ya moto. Uamuzi ni wa kwako. Kwangu mimi wala uhitaji PhD. Na kwa wewe unayenisikiliza, baba mzazi, kweli umekuwa unaisikia, unafundishwa kweli, unaiona kabisa, unaogopa kuipokea katika moyo wako, unaogopa kuiruhusu ilete mabadiliko, kwa sababu tunasema mimi kwenye ile dhehebu nina cheo, ama mimi ni ofisa, ama mimi ni kiongozi. Na umeona kabisa unachofundishwa kule na neno la Kristo linavyokuambia ni vitu ambavyo vinapingana kabisa, na unaogopa kulipokea hilo neno, umelifungia nje kwa sababu ya nafasi yako katika jamii, nafasi yako katika ukoo wenu. Sasa nitakwambia kitu kimoja, kwa kuwa wewe umekataa kubadilika, automatically maana yake ni kwamba watoto wako pia hawatabadilika. Na kwa maana hiyo wewe unavyoenda jehanamu unasababisha na familia yako yote iende kaungue moto. Najua ingekuwa ni heri kama ungekuwa unaenda kuungua moto mwenyewe, lakini maamuzi yako wewe yanaathiri maamuzi ya watoto. Watoto wako wako kwenye hicho wanachokiamini kwa sababu ya wewe. Wewe ndio umewasababisha. Na umesikia neno, umejua kabisa kwamba neno linavyokuambia ni tofauti kabisa na vile ambavyo unaamini na vile ambavyo unaenenda, lakini unaogopa kulipokea ile neno lisije likakubadilishe, lisije likakutoe kwenye hali ya kuwa chini mavumbini kama funza na kufanya ukawa juu kama kipepeo. Kwa hiyo unaogopa kwa ajili ya maslahi yako binafsi, kwa ajili ya heshima yako katika jamii, kwa ajili ya kusifiwa na wanadamu. Na Bwana Yesu akasema, mnawezaje kuamini ninyi ambao mnatafuta utukufu kutoka ninyi kwa ninyi, kwa wanadamu? Nenda kasome Yohana 5. Anasema hamwezi mkamwamini Mungu kwa sababu mnatafuta utukufu, mnatafuta kusifiwa na wanadamu. Kwa hiyo wewe unaogopa kufanya maamuzi sahihi kwa sababu ya heshima yako. Okay, ngoja utakapofika jehanamu ya moto tuone utaniambia nini. Nitumie postcard. Tuiache kwa sababu mwalimu leo bora umetisha sana. Sijui ni ya mtu, sijui ni ya nani. Roho ndo anataka kuzungumza, nimeamua kulizungumza hilo. Kwa hiyo geuka. Rafiki, wewe utakapogeuka unageuza na familia yako. Wewe utakapopotea unapoteza na familia yako. Je, uko tayari watoto wako wapendwa nao wapotee wakateketee kwa sababu tu ya kiburi cha uzima? Sidhani kama uko namna hiyo. Baada ya kusema hayo sasa twende kwenye niseme kitu hichi kabla sijasahau. Kwa hiyo ninaposikia kweli ya Kristo, ninaposikia neno, ili nijue kweli limenibadilisha namna ninavyofikiri na kubadilisha mwenendo wangu, likanitoa katika hali ya kuwa kama funza na kuwa juu kama kipepeo, nitafanyaje? Ninapolisikia lile neno, natakiwa nilipokee, nilikubali, niliruhusu litende kazi ndani mwangu. Na nikitaka kujua kweli neno limenibadilisha, mambo yafuatayo yatatokea. Kufikiri kwangu kutabadilika, hisia zangu zitabadilika, na kufikiri kwangu na hisia zangu zitakapobadilika, maana yake ni kwamba kufanya kwangu maamuzi nako kutabadilika. Kwa hiyo kama kufikiri kwangu kutakuwa kumebadilika, hisia zangu zitakuwa zimebadilika, na kufanya kwangu maamuzi zitakuwa kumebadilika, itasababisha kuzungumza kwangu kuwe tofauti ama kubadilike, na kutenda kwangu pia kubadilike. Kwa hiyo kujua mistari tu ukaikariri, na nafahamu watu wengi ni mabingwa wanakariri mistari, na nimefundisha watu wengi na wamekariri mistari, lakini wengine maisha yao hayabadiliki kwa sababu wameishia kuikariri tu. Kukariri mstari hakusaidii kitu. Ruhusu hilo neno lilete mabadiliko. Utajuaje hilo neno linatenda kazi ndani mwako? Utakapoanza kuona kwamba kufikiri kwako kumebadilika, Hisia zako zimebadilika, maamuzi yako yamebadilika, na kuzungumza kwako na kutenda kwako kumebadilika. Kivipi? Nitakupa mfano. Kwa mfano, inawezekana labda wewe ulikuwa nitoe mfano ambao unaeleweka. Watu wengi wanapoanza kusikiliza mafundisho ya Kristo, wengi walikuwa wamegubikwa na hofu. Hofu ilikuwa imetanda, imejaa katika mioyo yao na fikra zao. Wanaogopa kufa, wanaogopa magonjwa, wanaogopa shetani, wanaogopa Mungu, wanaogopa kiroboto, wanaogopa panya, wanaogopa mjusi, wanaogopa karoti, wanaogopa mchicha, wanaogopa kila kitu. Lakini walivyoanza kusikiliza mafundisho ya Kristo, wakaanza kuelewa mtazamo wa Mungu juu yao, wakaanza kuelewa mapenzi na upendo wa Mungu juu yao, wakaanza kutambua kile ambacho Kristo amekifanya kwa niaba yao, wakaanza kujitambua kuwa wao ni nani. Sio tu kwamba kufikiri kwao kulibadilika, lakini automatically na hisia zao zikabadilika, kwa sababu hofu iliondoka, na kumfanya kwao maamuzi kukabadilika, na hata kuomba kwao kukabadilika, na kutenda kwao kukabadilika. Kati ya shuhuda nyingi ninazozipata ni kwamba mwalimu, kabla ya kuanza kusikiliza mafundisho ya Kristo nilikuwa naogopa kufa, hujawahi kuona. Yaani kuna watu wengine wakisikia safari mkojo unabana. Yaani akisikia safari kutoka upande mmoja, yaani kwenye akili yake anachoona ni ajali tu, ni ajali tu. Yaani anawaza ni ajali tu, yaani nitakufa, nitakufa, nitakufa. Yaani njia nzima mtu yaani akifika upande wa pili mwisho wa safari yake, kama ametoka Dar es Salaam kwenda Arusha, akifika Arusha yani yuko hoi. Kwa sababu ya nini? Ya hofu. Shida iko wapi? Maana yake ni kwamba ibilisi ameingiza uongo ndani ya akili ya huyu ndugu. Kwa hiyo maana yake kufikiri kwake hakuko sawa sawa, na kwa maana hiyo hisia zake zinakuwa haziko sawa sawa, na kwa maana hiyo maamuzi yake yanakuwa hayako sawa sawa, na kwa sababu hiyo kuomba kwake ama kuzungumza kwake na kutenda kwake kunakuwa kumegubikwa na hofu. Lakini anapoanza kusikiliza neno, mafundisho ya Kristo, akaruhusu lile neno, ghafla badala ya maisha yake kujaa hofu yanajaa imani. Na kwa maana hiyo kufikiri kwake kunabadilika. Badala ya kujiona kwamba anaweza akafa, anajiona kwamba yuko salama. Badala ya kuwa na hisia zilizojaa uchungu, wasiwasi na sintofahamu, anakuwa na hisia zilizojaa amani pamoja na furaha. Anakuwa na hisia za kukubalika. Badala ya kufanya maamuzi kwa kuangalia milango mitano ya fahamu inasema nini, anaanza kufanya maamuzi kwa kuangalia neno la Mungu linasema nini. Badala ya kuzungumza sawasawa na fikra mbovu alizokuwa nazo na mazingira anasema nini, anaanza kuzungumza sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Badala ya kutenda sawasawa na mazingira anavyosema na mashinikizo anatoka katika mazingira yake, anaanza kutenda sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Ukifanya hivyo, maana yake ni kwamba wewe umekuwa nini? Umebadilika, umekuwa metamorphosized. Maana yake umebadilika, umetoka kwenye hali ya kuwa funza, umeenda kuwa katika hali ya kuwa kipepeo. Maana yake ni kwamba kuna mabadiliko yamebadilika. Kwa hiyo unaona nini? Ni neno lilivyoingia ndani ya moyo wako, lilianza kushughulika na nafsi yako, likashughulika na fikra zako, likashughulika na hisia zako, likashughulika na maamuzi yako. Na kwa maana leo hii automatically kuzungumza kwako na kutenda kwako kumekuwa tofauti, kwa sababu kufikiri kwako kumebadilika. Haufikiri tena kama watu wa duniani. Ndio maana ukikaa ukasikiliza mazungumzo ya watu, kuna mambo ambayo ukiyasikiliza unaanza kushangaa, mbona anazungumza vile? Mbona kinywa cha huyu kimejaa anazungumza mauti, anazungumza laana, anazungumza mabaya muda wote? Kwa nini? Kwa sababu ndani mwako kwenye kufikiri kwako kumejaa uzima, kumejaa baraka, kumejaa mema. Kwa hiyo hata ukizungumza mwenyewe umezoea kuzungumza uzima, baraka na mema, lakini wanaokuzunguka ukiwasikiliza wanavyozungumza unaona kabisa wanazungumza tofauti na wewe. Ukiona umefika hapo, maana yake jua kwamba umeruhusu neno la Kristo likaleta mabadiliko ndani mwako. Kwa hiyo kufikiri kwako kumebadilika, maana yake na kwamba na maisha yako nayo yamebadilika. Umetoka kwenye hali ya kuwa chini, duni, hali ya funza anayetambaa, na sasa hivi uko katika level, kiwango cha juu kama kipepeo. Maana yake kwamba umetolewa katika maisha ya chini umeweka maisha ya juu. Sasa nilikuahidi kwamba tungezungumza kwenye Waefeso mlango wa pili, ambapo ningekuonyesha jinsi ambavyo unaweza kutoka kwenye maisha ya chini ya funza ukaenda kwenye maisha ya juu ya kipepeo. Ningekuonyesha kitu ambacho Kristo amekifanya. Shida ni kwamba kamda kamekata. Na yote ni muhimu kubadilisha namna ambavyo nafikiri. Kumbuka nilikwambia kama haujapata kitabu changu cha Nguvu ya Ukiri, yote haya mambo haya ya kubadilisha namna unavyofikiri, kuzungumza na kutenda iko ndani ya kitabu hichi. Kwa hiyo hakikisha umepata hichi kitabu kinaitwa Nguvu ya Ukiri. Kwa hiyo kama hujakipata, na kushauri fanya namna hiyo, ni muhimu ukakipata, kitabadilisha kabisa. Lakini sio muhimu kama hakitakuwa muhimu kwako kama hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo fanya maombi yafuatayo kama ungependa kuingia katika familia ya Mungu siku ya leo. Sema, Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Leo hii ninakupokea. Asante kwa kunikubali, asante kwa kuwa mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera kwa maombi hayo mafupi kabisa.
Ninakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama, anaweza kukutunza mpaka siku ile ya Bwana. Basi tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.